Bwana mtazamaji na mfuatiliaji wa Lokoma Radio Online, pia Lokoma TV, karibu na ukaribie, karibu sana kwenye dambo la michezo, karibu mno ili tuweze kuzungumza michezo na michezo yake. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa tukiwa super kabisa kuja kuzungumza masuala yote ya kimichezo. Ukae ukijua kwamba tarehe 24 klabu ya Yanga, mabingwa watetezi wa champion wa NBC Premier League, watakuwa nchini Algeria, Algiers, katika mji mkuu kabisa, wakikipiga dhidi ya Belouizdad, CR Belouizdad, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Lakini ukiacha hapo tarehe 25 ndugu zao klabu ya Simba watakuwa Dar es Salaam kukipiga dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa sababu ya umuhimu na unyeti wa michezo hii mikubwa, tumeona tuwaalike wadau wa hizi klabu ili tuje tuzungumze nao. Kwa kuanza leo tupo na mashabiki tuko na shabiki wa klabu ya Yanga ambaye anawakilisha mashabiki wa Yanga wengi ambao kwa takwimu zangu pekee ndio mashabiki wenye furaha zaidi kwa sasa Tanzania, ndio mashabiki ambao wanajivuna kuvaa jezi za timu zao kuliko mashabiki wengine wowote wale.
Hakika.
Kwa majina kamili niite Isike Fred the Eli Capitano, mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi nakupa nyeupe inong'aa kama tishu, ukitema kushoto mimi nafukia kulia. Nipo na msemaji kutoka tawi kubwa sana la klabu ya Yanga, waite Yanga on Fire. Yanga on Fire anapatikana maeneo ya Temeke, Temeke hospitali pale katika mtaa wa Mombo kama sijakosea.
Yeah, exactly.
Ndio niko naye hapa msemaji ambaye yeye anawakilisha tawi hili kubwa kabisa, muite HUSEIN Mtitwa. Ukipenda kuongeza AKA unaweza kuandika pale Baro.
Once again.
Ndio niko naye hapa ambaye yeye ndio atakuwa ananena kwa lugha ya soka kuelekea tarehe 24 kule ugenini nchini Algeria wakikipiga dhidi ya CR Belouizdad. Nipo hapa kwa udhamini ulioshiba, udhamini mnono kabisa, udhamini tipwa tipwa, udhamini wa tamthilia ya Lawama. Lawama hii ni tamthilia ambayo inaruka kwa kingamuzi cha Kizawa, kingamuzi cha Azam, channel namba 103, sinema zetu hakika ni za kwetu, basi hakika Lawama pia ni ya kwetu. Tamthilia hii inaruka kila siku ya saa 1 mpaka 1:30 jioni, ikiwa na maana saa 1 kamili jioni mpaka 1:30 unakuwa pale unakagua homework za watoto, huko unapata burudani kubwa kutoka kwenye tamthilia hii ya Lawama. Lakini marudio ni kila siku Jumatatu mpaka Alhamisi, muda ni saa 3 kamili usiku mpaka 3:30 pale usiku. Unakuwa umetulia ukiwa na familia, huku unaangalia ufundi na uwezo wa waigizaji wakubwa wa Tanzania ambao wanaongozwa na gwiji kabisa Johari Chagula na wengine wengi kabisa. Mimi nakukaribisha sana kwenye show hii nikiwa na mwanangu wa nguvu kabisa HUSEIN Mtitwa, Hussein Baro, ambako pale Instagram andika Mtitwa_JR unampata Instagram pale, alafu unamfollow naye na kufollow back, kisha mnaanza kupiga mastori mengi ya kimichezo, kimya mastori mengi ya kimaisha.
Once again. Yeah. Ya kimichezo.
Huyu ni kijana mjasiriamali, kijana anayependa klabu yake ya Yanga, ni mtu kweli na nusu.
Kabisa.
Bwana, kwanza awali ya yote, karibu sana kwa niaba ya Yanga on Fire, karibu sana ofisi za Lokoma Radio Line, ofisi za Lokoma TV, makao makuu ya Lokoma Media.
Ndio. Kwa kipekee kabisa kwanza nishukuru Brother Isike kwa kuweza kunipa nafasi ya kufika katika studio za Lokoma Radio.
Naam. Kabisa.
Hii ni nafasi ya kipekee na kiukweli nimefarijika sana kuweza kufika hapa, lakini pia kuweza kuendelea kufanya kipindi.
Ndio.
So nashukuru sana, nashukuru sana Brother Isike.
Sawa. Bwana huyo ndo tayari umemsikia mwenyewe HUSEIN Mtitwa, msemaji ama huyu ndo afisa habari wa tawi la Yanga on Fire, ambao mimi nawafahamu sana kwa sababu kama wewe ni mdau wa michezo unasafiri sana na matawi, basi Yanga on Fire ni miongoni mwa matawi bora sana ambayo akiwa kwenye safari zake huwa unasafiri kama uko peponi.
Fa. Yeah. Sana.
Maana yake ni watu ambao wanazingatia usalama wako kama abiria, lakini pia wanazingatia sana usalama wa barabarani, na ndio maana mara kadha wa kadha wamekuwa hawapati zile kadhia za barabarani.
Kabisa. Kabisa bro.
Mungu awatangulie kila siku, wabaki kwenye msimamo huo huo. Bwana kubwa ambalo nimekualika hapa Hussein, tunajua tarehe 24 mwezi huu wa 10 na mwenga pale nchini Algeria, klabu yenu, klabu yako unaoipenda ya Yanga itakuwa inatupa karata yake ya kwanza ya kucheza mchezo wa makundi mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Amen. Ndio bro. Ndio. Yeah.
Ikumbukwe yapata miaka 20 na uche, 20 na ushe, 25 inafika tangu Yanga ilipocheza mara ya mwisho kwenye hatua ya makundi kama hii.
Kabisa bro. 20 na ushe kabisa. Hatua ya makundi, ndio.
Mwaka 1998 ndo mara ya mwisho Yanga ya Mohamed Hussein Chinga one striker, Yanga kina Chambua, Yanga ya kina Ed Billy Johnson kama sijakosea, Yanga ya Said Mwamba Kizota, Yanga ya Ali Mayai Tembele, Yanga ya Shabani Ramadhani.
Mara mwisho kuweza kushiriki. Kabisa, kabisa. Wamepita watu sana. Hatari sana.
Yanga ile ndio ilikuwa inakipiga kwenye hatua kama hii.
Imepita miaka mingi sana.
Miaka mingi sana kweli.
Nataka uniambie kadiri unavyoona mtiririko wa kuanzia kwenye NBC Premier League, mnaongoza ligi mpaka sasa na mkiwa mmetoka kumparua na kumpasua mtani wa jadi klabu ya Simba goli 5-1.
Naongoza ligi hakika. Kabisa bro.
Yanga wanaonekana wako tayari kisaikolojia na kiakili kuelekea kwenye mchezo tarehe 24 ugenini. Kwako kama mshabiki mwanachama wa klabu ya Yanga, una matarajio gani kuelekea mchezo huo? Karibu sana.
Brother Isike, labda nianze kwa kusema kwamba mechi ya tarehe 24 ya mwezi huu dhidi ya CR Belouizdad ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana, ngumu sana kwa sababu itakuwa ni ngumu kimbinu na kimkakati.
Ndio.
Sababu gani nakwambia hivi? Arabian players huwa wana tabia ya kucheza sana jihadi, hasa wanapokuwa katika ardhi yao ya kwao ya nyumbani. Yani wanajitoa, wanapigana, wanapambana kwa namna yoyote ile ili kulinda heshima, lakini pia kuweza kutafuta matokeo mazuri ili wasiharibu kwa mashabiki wao. Kwa hiyo sisi Yanga tunapaswa kuwa makini sana na hawa CR Belouizdad, na ikitupendeza basi tuweze kuwahi mapema Algeria kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri ya wachezaji wetu kuzoea mazingira, lakini pia kuweza kuimudu hali ya hewa ya kule. Tujiandae tufike mapema eneo la tukio. Hii inaweza kutusaidia kwamba kuweza kumsoma mpinzani
Kwa tafasiri yako ni kwamba unaamini kwamba uongozi wa klabu ya Yanga ni vyema wakaenda Algeria mapema.
mapema sana bro. Tena itawasaidia hata wachezaji kuingia katika mfumo. Unajua nchi za Uarabuni hali ya hewa ni tofauti. Wenzetu washazoea game zao nyingi zinachezwa usiku.
Kabisa.
Sisi huku imekuwa tofauti sana, jua kali sometimes saa 10. Kwa hiyo kuna mabadiliko mengi sana. Kwa hiyo kiuchezaji kwao na kwetu ni tofauti, ila itatupendeza ama ikiwapendeza viongozi basi wa arrangement safari mapema, timu isafiri kwa wakati, ifike Algeria kwa ajili ya maandalizi. Hii itatusaidia sana kuweza kumsoma mpinzani.
Bwana, tayari umemsikia akizungumza hapo HUSEIN MTITWA, naye kwake anaamini kwenye upande wa maandalizi logistics zikiwa sawa, inatakiwa Yanga afike pale nchini Algeria mapema sana.
Yeah. Mapema sana.
Yanga yupo group D, group dada la mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, akiwa pamoja na timu kama National Al Ahly kutoka nchini Misri, lakini wapo Young African Sports Club kutoka nchini Tanzania, wapo CR Belouizdad kutoka nchini Algeria, lakini wapo AFC Medeama kutoka nchini Ghana.
Kabisa.
Ndivyo, hili ni grupu ambalo ukilitazama wewe unaiona wapi nafasi ya Yanga yako?
Yeah. Kwa grupu jinsi lilivyo na wapinzani jinsi tulivyoangalia ili grupu ambalo sisi tupo ni grupu ambalo tuko majiant.
Ndio.
Huo ni uhalisia, na ukweli ni kwamba katika ili grupu majiant tuliokuwepo pale ni wawili. Sisi Yanga Africa pamoja na National Al Ahly.
Oho.
Hawa Belouizdad pamoja na FC Medeama mimi nadhani ni wa kawaida, ingawa tunawaheshimu mpaka kufikia hatua hii, sio timu ndogo tena. Ila kwa upande wetu au kwa macho ya kawaida majiant ni wawili tu katika lile group.
Kwa maana kwamba wewe unaamini hapa mtakwenda nyinyi na National Al Ahly.
Iko hivyo. Yani tunaingia kwa kishindo sana.
Iko hivi.
Medeama pamoja na FC Belouizdad naomba tu atatuia radhi. Hii sidhani kama inawahusu, lazima tuende sisi majiant.
Bwana huyo ni HUSEIN MTITWA, msemaji wa tawi kubwa na mashuhuri sana kwa sasa ndani ya jiji la Dar es Salaam na Tanzania, waite Yanga on Fire.
Once again.
Anasema kwamba kwa group hili D lilivyo, anaiona Yanga yake na National Al Ahly wanakwenda kwenye hatua inayofuata, kwa hatua ambayo CR Belouizdad na Medeama watakuwa wanaishia hapa. Hiyo ni mosi. Lakini pili, nataka uniambie sasa, ukitazama Yanga tayari ametoka kwenye furaha ya kumfunga mtani goli 5-1.
Ndio. Ndio.
Tarehe 5 ya mwezi wa 11 mlimpiga mtu 5-1.
Hakika. Alichukua wiki.
Alichukua wiki.
Manake ile hatukumfunga bali tulitoa hukumu ya Kipilato.
Ile ni hukumu ya Kipilato.
Ya Kipilato, ya manake kuna kumfunga mtu kupata ushindi, lakini kilichotokea tarehe ile tarehe 5 ilikuwa ni hukumu ya Kipilato. Yaani Simba aliteseka, tulimdhalilisha. Yaani unaweza kusema kwamba kama uwanja ulinama kwa upande wao. Yaani wanga tulikuwa tuna float, ni kama zile tuko, yani watu ambao wanasereleka katika barafu zile snow.
Bwana we.
Watu ambao katika mataifa ambao yenye asili ya barafu Russia na Norway watakuwa wananielewa zaidi.
Kwa mlikuwa mnateleza tu siku ile.
Tulikuwa tunateleza tu, yani wachezaji walifanya kila kitu. Yani unaweza kusema kwamba Simba kama tulikuwa tunawaonea hivi. Lakini hapana, ile ilikuwa ni quality bora ambayo wachezaji wetu wa Yanga walikuwa nayo. Walitoa kila kitu kwa ajili ya kuipambania nembo ya Yanga.
Kwako unaamini kwamba hii ni Yanga bora zaidi kwa miaka hii 10, 15, 20?
Sio tu Yanga bora, bali hichi ni kikosi cha dhahabu kabisa kuwahi kutokea tokea klabu hii imeanzishwa mwaka 1935 kama sikosei.
Kabisa.
Hichi ni kizazi cha dhahabu, ni kikosi bora kabisa ambacho unaweza ukakaa hata na wajukuu wako miaka kadhaa mbeleni ukaja ukawasimulia ubora wa Max Nzengeli, Pacome, Kosi Atohola yao pamoja na wengine wengi sana ambao wanaunda kikosi hichi cha dhahabu cha Young Africans.
Umeiona ile Yanga ya kampa kampa tena?
Ya, ile nilishuhudia Yanga ambayo ilikuwa inaundwa na kiungo Thabani Kamusoko fundi.
Skara.
Ya Thabani Kamusoko Skara, ile ilikuwa ni Yanga ambayo nayo inatukumbushia, yani kama ile mifumo inataka kurejea na Yanga hii, umeona bwana. Lakini hii ni bora zaidi.
Hii ni bora zaidi ya ile pale.
Ya hakika.
Nataka uniambie ukitizama Yanga hii sasa hivi inazungumzwa sana kwamba ndo Yanga ambayo inaburudisha lakini pia inafunga magoli mengi sana tofauti hata na Yanga ya msimu uliopita ya Nasreddine Nabi Profesa. Lakini nataka uniambie sasa ukitazama kikosi cha klabu ya Yanga ambacho kimetoka kumsambaratisha mtani goli 5-1.
Ndio.
Yes, unafikiri ni kikosi ambacho kinaweza kikawapa mahitaji mnayohitaji ndoto yenu ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu huu?
Kwanza sajili ambazo zimefanywa msimu huu zimezingatia nafasi na maelekezo ya mwalimu. Yaani wakati unafanyika usajili majina hayakuwepo makubwa sana. Yaani ulifanyika usajili ambao wa kimya kimya. Hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba Max Nzengeli angekuja kuyafanya mabala haya. Kwa hiyo majina yalikuwa madogo, lakini wachezaji wameenda kuthibitisha ubora wao katika pitch. Unanielewa bro?
Kwa maana kwamba usajili wenu au kutazama sana majina ya watu.
Haukuwa na kelele. Yaani ilikuwa kwamba Engineer Hersi Said alitimiza majukumu yake. Alienda sehemu akaangalia huyu mchezaji kutokana na ripoti ya mwalimu, tunahitaji mchezaji fulani kwa nafasi fulani. Na hata ukiangalia msimu uliopita wachezaji waliondoka, nafasi zao zimezibwa na watu kweli. Yaani unasema kwamba da, huyu fulani alipita kweli Yanga huyu. Yaani kwa ubora ambao wako nao wachezaji ambao sasa hivi tuko nao Yanga Afrika, kiukweli unaona kabisa hii timu inaenda kutufikisha nchi ya ahadi.
Msimu uliopita klabu ya Yanga kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika ilikwenda mpaka fainali.
Hakika.
Ikacheza na USM Alger Usma pale pale katika nchi ya Algeria.
Yeah. Algeria.
Na Yanga kaibuka na ushindi wa goli 1-0 ugenini, lakini hapa mjini Dar es Salaam alipo Yanga kwa kupigwa goli 2-1.
Ndio. Yeah. Tulipoteza kwa 2-1. Yeah.
Yanga anakosa ubingwa kwa sheria ni ya goli la ugenini.
Kwa kanuni. Inaumiza sana. Yaani linapokuja swala la kanuni inaumiza sana bro. Sikwambie mtu.
Yanga hiyo ikawa imeacha jina kubwa kwenye ardhi ya Algeria. Lakini baada ya muda kidogo kupita, timu yetu ya taifa ilikwenda pale pale Algeria kucheza na timu ya taifa ya Algeria, na kila mtu aliona timu ya taifa ikifuzu kwenda AFCON ikiwavimbia kina Riyad Mahrez na watu wengine wakubwa sana.
Kabisa. Yeah. Algeria. Kabisa. Kabisa.
Kwa mara nyingine tena Yanga wanarudi kwenye ardhi ile ile ya Algeria, wakiwa wanakwenda kukumbana na miamba sasa CR Belouizdad.
Ndio.
Nataka uniambie historia inaweza ikawa sehemu ya klabu ya Yanga kwenye mechi ya ugenini?
Iko hivi, historia inaenda kutubeba na sio tu kutubeba, yani tunaenda kufuta makosa yale ambayo tumeweza kuyafanya msimu uliopita.
Ndio.
Ni makosa ambayo ya kiufundi tulishindwa kuzitumia nafasi nzuri katika ile fainali ya shirikisho msimu uliopita.
Ndio.
Sasa tarehe 24 kikosi cha Young Africans kinaenda kufuta makosa ambayo ya msimu uliopita. Naamini tunarejea katika ardhi ambayo si mara moja kuikanyaga.
Ndio, ndio.
Tumeenda msimu uliopita, lakini pia kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kimefika pale. Kwa hiyo ile ni sehemu ambayo kama hata hali ya hewa tunaanza kuizoea.
Okay, kwa maana yake ni uwanja nyumbani.
Uwanja wa nyumbani.
Umeniambia kwamba msimu huu mmefanya sajili za kinyama sana ambazo hizi ni sajili ambazo zinajibu kwamba kumbe hata wale walioondoka mapengo yao yaonekane.
Sajili bora kabisa kuwahi kutokea kwa vitendo. Yeah. Hayaonekani na yani
Twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu, usije ukaniacha njiani.
usijali bro.
Pengo la Fiston Kalala Mayele alionekani kwa sasa.
Pengo la Kalala Fiston Mayele kiukweli bado. Bado.
Kwa hiyo usajili unaniambia kwamba umejibu majibu ya msimu uliopita kwa namna moja ama nyingine, bado kuna eneo moja.
Yani eneo la pekee ambalo bado hatujakuwa sawa ni katika mshambuliaji namba 9. Kikosi chetu cha Yanga tumetengeneza mfumo ambao mchezaji yeyote akiwa katika nafasi nzuri ya kushinda anaitumia na anafunga.
Ndio.
Tumeona Kosi Atohola yao anaweka, Pacome Zouzoua na nafasi nzuri anaweka, Maxi Mpia Nzengeli ndio imekuwa kama jina lake, imekuwa kama wimbo wa taifa, tunamuimba kila mara, kila mechi. Aziz Ki ni kama amezaliwa upya. Kwa hiyo kila mchezaji anayepata nafasi Yanga hii ya Gamondi anakupa kile ambacho wewe unakitegemea. Umeona bana, tofauti na ile Yanga ya msimu uliopita, timu ilikuwa ikicheza kwa kumzunguka striker ambaye ni Fiston Mayele. Lakini ya msimu huu unaona kabisa Master Gamondi ametengeneza mifumo ambayo upo katika nafasi nzuri, piga, weka.
Hebu hii Yanga ya Gamondi ingekuwa na Mayele ingekuwaje?
Bana bro, nadhani
Au Mungu amepushia dhama mbali ili.
nakosa hata namna ya kuweza kuielezea, lakini kuna watu wangesema yani tungefanya kufuru. Kufuru ingefanyika kubwa sana bro. Kama Fiston Mayele angecheza nyuma ya wale watu Pacome, Azizi, Max Nzengeli, bro tungekuwa tunaongea lingine hapa.
Kero ingekuwa kubwa sana.
Amini nakwambia, tumekosa mtu mmoja tu, mshambuliaji wa mwisho wa kuweza kutupa matokeo, kwa sababu Fiston alikuwa anachukua mali, anatoka nayo nyuma. Umeona, anapambana, anapunguza watu, ana press. Yani hata Kenny alikuwa na shine Musonda kipindi yuko Mayele msimu uliopita.
Kabisa.
Yani ulikuwa unamuona kabisa Kennedy Musonda jinsi anavyoshine, anaonekana. Yote ili kutokana na ubora wa Fiston Mayele.
Bwana, ubora wa Fiston Kalala Mayele ndo umetiwa ndimu hapa, namna ambavyo pamoja na uzuri wa klabu ya Yanga walionao mpaka sasa. HUSEIN MTITWA, Mtitwa Jigara kule Instagram ananiambia kwamba kama wangebaki na Fiston Kalala Mayele Pele wa Kongo, basi kunawezekana msimu huu zile tano zingeongezeka ama gharika lingekuwa ni kubwa sana.
Yeah.
Maana yake ni kwamba anakiri kwamba eneo la ushambuliaji bado alijapata ule ubora wa kina Pacome, Maxi na kina Aziz Ki.
Bado kabisa.
Wangepata striker ambaye anaweza kukidhi vigezo vya kina hawa watu watatu, basi si ajabu badala ya kuwa na Maxi zingine na goli 7, Pacome na goli 7, sijui Aziz na goli 7, inawezekana kuna striker angekuwa na goli 15 sasa hizi anakuyanga mbali kabisa.
Yeah. Kabisa kabisa. Na kwa kugundua udhaifu wa kikosi kwamba tuna shida ya striker, ndio maana Master Gamondi ameamua kuingia na mfumo ambao yoyote anafunga akiwa katika nafasi nzuri.
Naam.
Ndio maana unamwona Pacome ana score, Maxi yao, Mudathir ana shine.
Bwana. Ndio. Ndio.
Hii yote kutokana kabisa mwalimu ashagundua kabisa kwamba pale mbele nimekosa mshambuliaji mzuri ambaye anaweza kanipa matokeo hata katika kipindi ambacho sijategemea.
Bwana, hii ni Lokoma Radio.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.